Mambo, karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Hassan Joho. Sote tunafahamu mbuga za Serengeti na Maasai Mara zinazojulikana hasa kwa uhamiaji mkubwa wa kila mwaka wa nyumbu zaidi ya milioni 1 wanaovuka mto Mara. Na hapa China pia kuna uhamiaji mkubwa wa wanyama kama unaotokea katika mbuga za Afrika Mashariki. Kila mwaka mamilioni ya ng'ombe na mbuzi wanahamishwa katika mbuga tofauti mkoani Xinjiang, kaskazini magharibi mwa China, kulingana na vipindi tofauti vya ukuaji wa malisho. Hatua hii inaweza kuhakikisha malisho bora kwa mifugo na pia maendeleo endelevu ya mbuga.
Kufuatia kundi la mwisho la mifugo kuhamishwa kutoka malisho ya majira ya baridi na kupelekwa kwenye eneo la malisho ya majira ya mchipuko tarehe ya 2 April, zoezi la kuhamisha mifugo milioni 7 kwa majira limemalizika katika mkoa wa Xinjiang, kaskazini magharibi mwa China. Mzunguko wa malisho ni kitendo cha kuhamisha mifugo na kuipeleka katika maeneo mapya ya malisho katika majira tofauti. Kwa kufanya hivyo, wafugaji wanatakiwa kudumisha malisho yenye afya, lishe na virutubisho. Mkoani Xinjiang, kila mzunguko wa malisho unahusisha mamilioni ya mifugo, na mzunguko wa malisho ya majira ya mchipuko kwa kawaida unaanzia katikati ya mwezi Machi na kumalizika mwanzoni mwa mwezi April. Kaunti ya Hejing iliyoko katika wilaya ya kabila la Wamongolia la Bayingol mkoani Xinjiang ni moja ya maeneo yaliyoanza zoezi la uhamishaji huo wakati wa mchipuko. Misururu ya kondoo na nzao wa manyoya marefu wanaotembea kwenye milima inayofunikwa na theluji imeleta mandhari nzuri katika safari ya kuelekea kwenye malisho ya majira ya mchipuko. Mamlaka husika za serikali huwa zinatoa misaada kwa wafugaji ili kuhakikisha mzunguko mzuri wa malisho. Kutokana na kuendelea kuboreshwa kwa sekta ya usafirishaji, wafugaji wengi wameamua kupeleka mifugo yao kwa malori, hatua ambayo inaokoa muda na kuboresha ufanisi. Tangu mwaka huu uanze, kiwango cha matumizi ya malori katika mzunguko wa malisho ya majira ya mchipuko mkoani Xinjiang kimefikia 70%. Mifugo milioni 7 itakaa kwa miezi 3 ijayo katika eneo la malisho ya majira ya mchipuko kabla ya kuhamishiwa kwenye malisho ya majira ya joto.
Kipindi cha leo kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Hassan Joho. Kwa heri.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na Marafiki CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.